Na kwa leo tunaenda kutengeneza juisi kwa ajili ya kukata mafuta au kuunguza mafuta katika mwili wa binadamu, tunaita fat burner. Hapa nimekubadilishia tu aina nyingine ya juisi. Nimewahi kurusha juisi za aina nyingi, lakini utachagua ambayo wewe unaweza ukaimudu na ukaitengeneza mpaka pale utakapotimiza malengo yako. Kwa leo tuna kitu kinachoitwa celery kama inavyoonekana. Hii ni mboga aina celery, lakini ukikosa kabisa mboga hii tumia mchicha. Na kama ni mchicha usiipike, ila osha tu vizuri kwa maji ya moto au vuguvugu, baadaye utasaga hivyo hivyo, kwa hiyo utakadiria. Au pia unaweza ukatumia radish au karoti nyeupe, inaweza kukusaidia zaidi. Lakini ukikosa pia unaweza ukatumia, unaenda kutengeneza ukapata maziwa yake, unaweza pia ukatumia. Kwa hiyo hapa kati ya hivi vitu vitatu, yani radishi, nazi, karoti pamoja na celery au mchicha, utachukua kitu kimoja tu, kimoja wapo, unaona? Alafu kinasa. Baada ya kukisaga, kama ni mchicha au karoti nyekundu au radishi au nazi au celery, hakikisha kwamba unapata glass moja. Baada ya kupata glass moja, kuja unachukua unga hizi ambazo unaziona hapa. Kwanza unga huu ni unga wa tangawizi, utachukua kijiko kikubwa kimoja kama kinavyoonekana. Alafu unaweka kwenye juisi yako. Unakuja tena unachukua unga wa pilipili aina ya cayenne, au kwa Kiswahili wanaita pilipili kitali, au lugha nyingine kwa Kiingereza wanaita chili finger. Unachukua unaongeza kwenye juisi yako. Alafu unakuja unachukua unga wa mdalasini kijiko kubwa kimoja unaweka. Alafu utakuja tena unaongezea unga wa manjano kijiko kubwa kimoja, au binzari inajulikana hivyo, unaongezea mle. Alafu unakoroga vizuri. Haitakiwi uweke asali katika huo mchanganyiko. Kwa hivyo utapata glasi yako moja, itakuwa nzito kidogo, ambapo utatumia asubuhi glasi moja na jioni glasi moja ndani ya siku 5 mfululizo. Tayari tumeshasaga karoti yetu kama unavyoona hapo, tumeweka kwenye glasi. Kwa hivyo tunaenda kuchukua kijiko cha kwanza, hii ni turmeric powder au unga wa manjano. Tunakuja tena tunachukua cayenne, alafu pia unakuja unachukua unga wa mdalasini, iwe ni ya India au ya kawaida whatever. Alafu unakuja unachukua unga wa tangawizi, alafu tunakoroga vizuri kabisa ili tuweze kupata mchanganyiko wake. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, inapendeza kabisa. Itakusaidia zaidi kupunguza vitambi na kadhalika. Asante sana na tukutane katika video nyingine.